Naam, je, unaamini kwamba baada ya mwanadamu kufa anaweza akafufuka tena baada ya maombi? Ndio hali inayokumba mchungaji mmoja huko Embu ambaye amesimama kidete na imani yake na Biblia ambayo inaelekeza kuwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu unaweza ukaombea mfu na akafufuka ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Mchungaji huyo ana imani sio haba kwamba baada ya mke wake kufariki siku 4 zilizopita ameamua kumwombea afufuke katika hospitali ya Mwea. Mwanahabari wetu Frank Macharia anasimulia hayo kwa kina zaidi.
Ukistaajabu ya Musa, basi utayaona mchungaji Robinson ambaye ameamua kujaribu imani yake kumwombea mkewe aliyefariki siku ya Jumapili ili afufuke.
All through nimekuwa nafikiria lazima nikuje nifanye kile nimekuwa nikihubiri. Manake Yesu alienda, aliitwa kwa sababu Lazaro rafiki yake alikuwa amekufa. Na nikaangalia nikaona tangu Jumapili mke wangu amelala hapa Gakwegori siku 4. Manake Biblia imesema wakati umeokoka haujakufa unalala.
Robinson ameamua kujaribu imani yake kwa kutumia maandiko kwenye Biblia, na kwa hayo sasa mchungaji huyo pamoja na waumini wengine ameamua kupiga kambi katika chumba cha kuhifadhia maiti huko Embu kwa maombi maalum ambayo inatumai huenda yakamfufusha mkewe.
Kuja hapa na wapendwa hawa kwa sababu Yesu, Biblia inasema enendeni mkatakase wale wanaukoma, mkaponye na mkafufue waliokufa.
Hali hii bila shaka ni ambayo imewaacha wengi na maswali mengi, na wengi pia wakisubiri kuona yatakayofanyika. Huku Gladys Murugi, mhudumu katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kagwegori, akidai hajawahi kushuhudia kufufuka kwa binadamu baada ya kuwekwa dawa za kuhifadhia maiti.
Kabla tuchukue mwili tunaangalia barua, alikuwa na permit na alikuwa ametoka Mwea Hospital. So hapa tunahifadhi mwili, tukaweka mwili na tukaweka ile ndawa inaitwa formalin ndio tu preserve ule mwili vizuri. After kuweka mwili na tukamweka vizuri, leo mwenye mwili bwana yake amekuja na watu wachache, akasema wao vile wanaamini mtu akufi, mtu analala na akimaliza siku 4 anaamuka kama vile Yesu alifanyia Lazaro. So wakakuja tukawaambia si hatuna shida, lakini hatujawahi sikia hivyo.
Tangu jadi taarifa za wafu hususan katika mseto wa Kiafrika ni swala geni, lakini katika mseto wa dini ya imani ya Kikristo kupitia nguvu za Mola na maombi, hilo ni jambo ambalo linafanyika, hususan ikikumbukwa miujiza ambayo iliweza kufanywa nyakati za Yesu Kristo. Biblia imenukuu kufufuka kwake Lazaro rafikiye Yesu. Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Frank Macharia.